Sasa baadhi ya makundi ya kijamii hapa nchini wamepinga mchakato unaoendelea wa kuteua kiongozi mpya wa mashtaka wa mahakama ya ICC huko The Hague. Makundi ya kijamii yanayodai kuwa marafiki wa mahakama hiyo wamekosoa mchakato huo wa kuteua mrithi wa Fatou Bensouda ambaye hatma yake itakamilika mwezi Juni mwakani, na yakisema kuwa njama ya kumpendelea mgombeaji mmoja ambaye aliwakilisha waathiriwa wa ghasia za baadhi ya uchaguzi hapa nchini Kenya katika mahakama hiyo haitafaulu.
Mchakato wa kuteua kiongozi mpya wa mashtaka katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC huchukua mahali pa Fatou Bensouda anayeondoka unaendelea huku kamati ya uteuzi huo ikiorodhesha wagombeaji wanne kwa wadhifa huo. Miongoni mwa wale walioorodheshwa ni Fergal Gaynor kutoka Ireland aliyewawakilisha waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi hapa nchini Kenya, Maurice Anya kutoka Nigeria, Susan Okalanga kutoka Uganda na Richard Roy kutoka Canada. Na huku hatua itakayofuata katika mchakato huo ikiwa ni kuwasikiliza wagombeaji walioorodheshwa, baadhi ya makundi ya kijamii hapa nchini yamedai kuwa mchakato huo unatekelezwa kwa njia ya kumpendelea mgombeaji mmoja.
Bensouda, yule prosecutor wa ICC, hawezi wacha kiti baadaye kichukuliwe na Mwafrika mwenzake. Hii inamuachia Mkanada na mtu kutoka Irish, raia wa kutoka Irish. Mkanada kwa wakati huu sasa naibu wake ni Mkanada. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na prosecutor ambaye ni Mkanada na naibu wake ni Mkanada. Kwa hivyo huyo hata yeye atapigwa kalamu. Kwa hivyo tunaonelea kwamba mtu ambaye ashachaguliwa ni huyu raia kutoka Irish.
Why should we have a process for recruiting a prosecutor and that process directly and clearly favors one candidate?
Makundi hayo yamedai kuwa uamuzi wa kubainisha kiongozi wa mashtaka kupitia maafikiano ya mataifa wanachama ni wa busara, lakini jinsi ambavyo mchakato huo unatekelezwa, ikiwemo shughuli inayonuiwa kufanywa ya kusikiliza wagombeaji hao, ni njama ya kuhalalisha mchakato huo wenye kasoro.
And one of the candidates was the victim's lawyer. We have no problem with that. But if that person becomes the prosecutor, I think we have a feeling that she didn't do a very good job because the victims did not get what they were supposed to get. So most likely she either go there and mess up the process or try to redo her case.
Kundi hilo sasa linataka mchakato huo mzima utekelezwe upya na mataifa wanachama kupewa fursa ya kuwasilisha maafisa wao wanaopendekezwa kwa wadhifa huo.
We are calling for cancellation of the whole process and an institution of a new process that is more inclusive for all the state parties rather than a skewed, stylish coronation of a single individual, thereby denting the credibility of the International Criminal Court.
Balozi wa Kenya nchini Uholanzi Lawrence Lenayapa tayari amepinga wagombeaji wanne walioorodheshwa kwa wadhifa huo, huku akisema mchakato wa uteuzi wao ulitekelezwa kwa njia ya kumpendelea mgombeaji mmoja. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.